Na mtazamaji wa Simba Pro, siku nyingine tena tunakutana na Mr. Nwaka, moja ya viongozi wakubwa sana katika chaneli yetu hii ya Simba Pro. Tunakwenda kuzungumza naye mengi ambayo yanaendelea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Nakumbuka mara tu baada ya Simba Sports Club kufungwa goli 5-1 dhidi ya Yanga, kuna mambo mengi yametokea. Kocha aliondoka na mambo mengine. Mr. Nwaka atakwenda kutupa tathmini yake, atakwenda kutupa maoni yake juu ya hii. Mr. Nwaka, habari za saizi?
Nzuri nzuri, kwema kabisa.
Kwema? Bwana, tunaona wana Simba wamepoa sana mara tu baada ya kupokea zile goli 5 kutoka kwa mtani. Vipi wewe hali yako?
Unajua, katika hali ya kawaida huwezi kufikiri ni jambo ambalo kwa haraka ni jambo ambalo si jema katika maisha ya ushabiki wa mpira. Na kwenye ushabiki wa mpira tumezoea kupata raha. Na fikiria katika muda mrefu klabu ya Simba imekuwa ikifanya vizuri na kufungwa na Yanga goli 5. Ni heri ufungwe na Mtibwa goli 10, lakini si Yanga goli 5. Ni kitu ambacho ni fedheha kwa klabu ya Simba. Nafikiri baada ya kufungwa zile goli 5 kumekuwa na mambo mengi. Kwanza viongozi walichukua hatua ya kumfukuza kocha kwa sababu ambazo nafikiri wakati wanapeana mikataba kuna vitu ambavyo walikuwa
Makubaliano.
kocha ameshindwa kutekeleza ninavyodhani mimi. Na siwezi kuzungumzia kusema kwa nini wamemfukuza kocha au kwa nini wasimwache. Mikataba ndio inayozungumza, na siku zote mikataba haiwi wazi, inakuwa ni makubaliano kati ya viongozi
Mwajiliwa.
na mwajiriwa. Kiujumla tangu tufungwe kumekuwa na ukimya, kumekuwa na sintofahamu, wengi wanasema atakuja kocha nani, lakini na imani viongozi wetu kama tamko la juzi ambalo amezungumza Try Again kwamba wana Simba tutulie. Wachezaji kama wachezaji wengine wamedhani kwamba labda hawapewi haki zao za msingi, akazungumza kwamba kila mchezaji ameweza kupewa haki zake za msingi, lakini pia kwenye klabu ambapo tunaona mashabiki wengi wamekuwa wakihitaji kwamba yule kocha nani yule?
Kuna makocha, kuna kiongozi.
No. Sio kocha, mwenyekiti Mangungu na Try Again waachie ngazi. Kwa mapendekezo yangu niliona si vyema, kwa sababu kama wachezaji wanapewa haki zao za msingi, kocha wamempa nafasi ya kutrain timu imeshindwa kufanya vizuri, na wachezaji si kwamba ni tatizo la wachezaji.
Ndio. Kabla hatujafika huko kwa uongozi, kwa mwenendo wa Simba ya Robertinho, ulikuwa unaona inaweza ikawapeleka Simba kwenye nchi ya ahadi na inakwenda kuwapeleka Simba katika moja ya malengo makubwa ambayo walikuwa wameyategemea?
Mimi sikuona muunganiko wa timu. Sikuona muunganiko wa timu kwa maana ya timu ambayo tumeizoea Simba. Simba wamekuwa na muunganiko mzuri. Kwa hiyo kwa muda wote sijaona muunganiko mzuri ambao tungehitaji kuona kwamba Robertinho anatupeleka kwenye sehemu ambayo timu inaonyesha uhai mzuri.
Na moja kwa moja baada ya Robertinho, makocha wengi wanatajwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Yupo Ibenge alishawahi kuifundisha AS Vita, kwa sasa yuko Al Hilali. Yuko pia Pablo Franco alishawahi kuifundisha klabu ya Simba. Yupo Benchika ambaye pia msimu uliopita amewapa USM Alger kombe la shirikisho barani Afrika. Wapo na makocha wengine wameenda mbali mpaka kumtaja Pitso Mosimane ambaye ameifundisha kwa mafanikio Mamelodi, Ahli, lakini pia ameenda nchi za Kiarabu. Kwa sasa yuko free. Wewe unafikiri katika hawa makocha ni kocha yupi ambaye anaweza akaifaa vizuri zaidi Simba?
Sio mwongo juu ya kutabiri kocha ni yupi ambaye anaweza kawa mzuri au ni kocha yupi ambaye atafaa au niseme viongozi wetu wako makini.
Wako makini.
Wako makini. Shida inakuja pale ni kocha anakubaliana na soka letu la Tanzania au la Kiafrika.
Anaweza.
Anaweza. Kwa mimi ningependa labda Ibenge kwa sababu anajua mchezo wa Kiafrika. Kwa sababu nimeona mara nyingi wazungu anaweza kaja na staili ile ya ufundishaji ambayo wachezaji wakashindwa kuikava. Kwa hiyo moja kwa moja nafikiri tuachie viongozi watuletee kocha ambaye yuko vizuri anayefanana na namna ya klabu yetu tunavyohitaji soka hasa la Tanzania au la Kiafrika, lakini pia tuone namna gani na wachezaji wetu wanajituma kwa kiasi gani. Sijajua.
Ni kocha ambaye anastahili kuwajibisha wachezaji kujituma, au ni wachezaji wenyewe kuona namna ya system ya kocha na uhitaji wa kocha? Kwa sababu kuna wakati tumemsikia Try Again akizungumza juu ya uletaji wa wachezaji kwamba klabu inaweza kuwa inahitaji mchezaji fulani kutoka kwenye klabu fulani, lakini kwa sababu ya kocha, mahitaji ya kocha, staili yake ya ufundishaji, anasema huyu sikubaliana naye. Tumeona wakati wa usajili tumesajili wachezaji wengi ambao wanaonyesha wana uwezo mkubwa. Baada ya ligi kwanza tumeona viwango sivyo.
Viwango sio vile.
Mpaka baadaye tunaanza kufikiri kwa nini tuliweza kumtoa Sako, kwa nini tulimtoa Banda, na ni kwa nini imekuwa hivi. Basi kwa sababu ni soka na soka linachezwa, basi naamini kwamba klabu ya Simba kupitia viongozi wetu watafanya vizuri kwenye usajili mfupi unaofuata.
Na moja kwa moja tunaona licha ya mambo yanayoendelea ndani ya kikosi cha Simba, jana Ahmed Ally ameweza kuzungumza bana, na ameweza kuzungumza na waandishi wa habari. Moja ya mambo aliyosisitiza ni wana Simba kuungana katika kipindi hiki kuelekea mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Amewambia mambo yote tuachane nayo, tuungane moja kwa moja tukaushangilie mchezo huo. Mchezo unafikiri utakuwa namna gani ambapo mpaka saizi bado kocha hajaletwa?
Na hilo ni kubwa zaidi kwa wana Simba ambao wanajitambua nafasi ya klabu yao ni kuungana, kwa sababu ni mechi nyingi ambazo tuliwahi kufungwa. Tumefungwa zile wakati wa mzunguko wa makundi ya klabu bingwa, tulikuwa tunapigwa 5 zile.
Tano.
Lakini kwa sababu ya umoja wetu ilionyesha kama magoli 5 si kitu, kwa sababu Simba itaendelea kuwepo, na kama mwenyewe ni shabiki wa Simba na utaendelea kuishabikia Simba, ile sio ni rafiki, ule ni ukoo ambao uko ni damu ya Simba. Kwa unapoishabikia timu kwamba wewe ni ukoo ambao ni ukoo fulani wa Simba, kwa inastahili wewe uwe ni mmoja kati ya muunganiko wa Simba. Na kuna wakati ukisikiliza sana media unaweza ukaiondoka Simba, kaachana nayo Simba, lakini kama wewe ni mwana Simba huwezi kuiacha Simba hata siku moja.
Yes. Kaachana nayo kabisa. Sawa. Na moja kwa moja ukiachana na yote, kuna baadhi ya watu wanakwambia shida sio wachezaji, shida sio kocha ndani ya kikosi cha Simba, shida ni uongozi. Try again, Mangungu, watu wachie Simba yetu. Wewe kwako hii imekaaje?
Kuna wakati unaweza ukafiki, kuna wakati huafiki.
Yes.
Kwa sababu kila jambo lina wakati wake. Hakuna kiongozi anaweza kakaa sehemu kwa taka kuongoza aongoze vibaya. Kila mtu anapenda kuongoza kitu ambacho kinastawi. Ukiona kiongozi anahitaji kuongoza kitu ambacho hakina sura mbeleni, huyo sio kiongozi. Ni viongozi wameonyesha matumaini yao tangu kuanza kusajili kwa klabu. Tangu kuanza kuomba uongozi wameonyesha kabisa nia dhati ya kutaka kuongoza klabu. Wana uwezo. Ni mambo tu yanaweza katokea katika hali ya mpira. Katika maisha mwanadamu, hata wewe mwenyewe pia, katika safari yako ya maisha una malengo ya kukosa.
Yes. Hana.
Ukikosa,
Naendelea kupambana.
ndugu zako, unaendelea kupambana kwa sababu yanakuwa ni binafsi, personal. Unaweza ukasema naweza kupambana kwa sababu hausemwi, lakini ungekuwa kwenye public wangekuzungumza. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna wakati hata viongozi wasi, jambo la kuzungumzwa si jambo kubwa, yani kubwa zaidi unafanya nini kwenye klabu. Kama hujitoshi basi nafasi yako unaweza ukaiacha, lakini kama unajitosha na kuna uwezekano wa kufanya mabadiliko pale unapokuwa umefanya vibaya, ni kuwaomba wana Simba wakae pamoja na wewe. Mimi siafi kusema viongozi labda watufai nini, ni same tu, unaweza ukapita upepo mkafanya vibaya.
Mzee wangu umenipa maneno makali hapo, lakini na imani ni maneno ambayo yanatujenga sisi wana Simba, lakini pia yanawajenga mashabiki na wapenzi wa Simba Pro. Moja kwa moja tuzungumzie masuala ya uongozi ndani ya Simba Pro. Unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba Pro? Wewe ukiwa kama moja ya viongozi katika Simba Pro.
Kwanza nilifurahi kuona tangu kuanza kwa kundi letu ambalo kundi linaongozwa na wadau wa mpira, baadaye likajikuta linaenda kutengeneza kitu kama hiki. Kwa hiyo nimegundua kwamba kutengeneza kitu si kwa mkono mmoja inawezekana, kwa mikono yote miwili inawezekana. Kama leo tunazungumza kwenye media, ikiwa ni kundi la watu tusiojuana kabisa, tumekutana katika hali ya kujuana kwenye group la WhatsApp kupitia mpira. Kwa hata chochote kinawezekana. Mimi nafikiri umoja wetu kama ambavyo unaonekana kwenye makundi haya ndio umoja wa Simba ulipo.
Bila huo hauwezi kupata umoja wa Simba. Tunaona muunganiko wa watu watatu nyewe. Sidhani kama toka sehemu moja.
Hapana.
Ni kwa sababu ya muunganiko wa kitu fulani inaenda kutengeneza kitu kingine. Mimi nadhani kama yoyote ambaye anaona umoja ni kitu si kizuri, basi atambue kwamba ni kitu kizuri katika maisha ya mwanadamu. Hata kwenye kaya zetu, iwe ni kwenye nini, ukiwa na umoja ni sehemu ya kutengeneza network ya watu. Leo mimi sikudhani kama ningeweza kukutana na nyie, lakini kupitia umoja wetu tunakutana. Tunazungumza masuala ya mpira, tunazungumza na masuala mengine. Kesho tutazungumza hata masuala ya kifamilia. Nashukuru.
Asante sana.
Asante sana. Lakini pia unaona na biashara yangu hapa, nafanya biashara hardware, tuna vitasa hapo, tuna brand yetu ya bidhaa ambayo ni bidhaa za Goodmark.
Ndio.
Goodmark inajihusisha na vitu vya hardware ambavyo tunauza vitasa, vitasa vya mageti, kuna pima maji ambayo ni levelula, tuna vitu vingi kadha kadha, msumeno. Kwa hiyo ukihitaji vifaa vya ujenzi karibu hapa kwenye duka la Nwaka Hardware, mtapata na Sikukuu Kariakoo. Karibu sana.
Kwa mawasiliano ya namba?
Kwa mawasiliano ya namba ni 0655 155 096.
Asante.
Amina.